Vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya hivyo. Siku zote ni vizuri ukawa na utangulizi, na haswa kipindi kilichopita. Tafadhali kisikilize, ni cha muhimu sana. Kipindi cha pili ni cha muhimu sana. Lakini pia nisisitize kitu kimoja, wewe unayenisikiliza, hebu jenga utamaduni na tabia ya kuwashirikisha wengine, kwa sababu kitabu cha Waefeso, Mkristo akielewa kitabu cha Waefeso, maana yake ni dhahiri basi ataweza kutembea katika viwango ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo haitoshi tu wewe kusikiliza alafu uwaambie wengine. Kwa kama wewe kweli ni mwanafunzi wa Kristo, kama ni mwanafunzi wa Kristo utashirikisha wengine, utawaambia wengine. Kumbuka sifa na mojawapo ya mwanafunzi wa Kristo ni yule ambaye anakubaliana na mafundisho ya Kristo na kuwasaidia kuyasambaza. Fikiria kama mimi ningeamua kukaa na haya peke yangu, ikawa ni siri yangu, nikaanza kufundisha mke na watoto wangu, nikakaa hapo nyumbani kwangu mwenyewe. You see? Ama nikatafuta marafiki zangu wawili watatu nikaanza kuambia. Unatakiwa uwaambie watu wengi kadri inavyowezekana. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti yanapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge na ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine, kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kufanya maombi pia kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na maisha yao yaweze kubadilika. Na kupa hongera sana, na wapa hongera sana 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 ninyi nyote ambao mmekuwa mkifanya hivyo kama ambavyo neema ya Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo imewajalia. Baada ya kusema hayo basi, twende kwenye Waefeso moja kwa moja. Tulikuwa tunaangalia mstari wa 3 na wa 4 kipindi kilichopita, na leo nataka tuanzie hapo hapo, maana kuna mambo bado nataka niyakazie, kwa sababu msingi mzima wa kuelewa yale ambayo Mtume Paulo alikuwa akiyazungumza uko hapa katika mstari wa 3 na wa 4. In fact niseme hivi, msingi mzima wa kuelewa kusudi la wokovu uko hapa. Msingi mzima wa kuelewa mpango wa wokovu uko hapa. Msingi mzima wa kuelewa mahusiano yako na Mungu uko hapa katika mstari wa 3 na 4. Kwa hiyo anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa angalia kitu hichi. Anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Zingatia rafiki, anasema kwamba ulimwengu wa roho uko ndani ya Kristo. Kwamba ulimwengu wa roho uko ndani ya Kristo. Kwa hiyo utaona kwamba Kristo sio tu kwamba Kristo ni mwokozi wetu, lakini pia Kristo ni sehemu. Sio tu kwamba Kristo ni mwokozi wetu na ni sehemu, lakini pia Kristo ni cheo. Ndio maana hata anavyoanza barua yake Mtume Paulo anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walio Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kristo ni cheo. Kwa hiyo ungeweza ukasema, ungeweza ukaisoma hivi, Paulo mtume wa, ungeweza kutoa badala ya Kristo kwa mfano ukaweka mfalme, ungesema Paulo mtume wa mfalme Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini mfalme Yesu. Lakini hapa anasema Kristo Yesu. Kwa hiyo anazungumzia Kristo, pia anazungumzia cheo. Tuko sawa sawa, lakini pia anakazia uungu wake. Tuko sawa? Okay. Tena taratibu. Kwa hiyo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo anachotaka uone ni kwamba Kristo ni sehemu pia. Sio tu kwamba Kristo ni mwokozi wetu, sio tu kwamba Kristo ni Bwana na mwokozi wetu, lakini pia Kristo ni sehemu. Na pia nimekuambia Kristo ni cheo. Kwa hiyo anasema ulimwengu wa roho ambao tumebarikiwa kwa baraka zote uko ndani ya Kristo. Alafu anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sasa kuna wengine wakisema kwamba tumebarikiwa kwa baraka za rohoni wanapata shida. Wanasema mimi sihitaji baraka rohoni, nahitaji mwilini. Na kama wewe ni mmoja wa watu wanaosema namna hiyo, nahitaji baraka rohoni, sihitaji mwilini, maana yake ni kwamba kuna kitu hukijui. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukijua rafiki ni kwamba ulimwengu huu unaoona wa damu na nyama unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, ulimwengu wa damu na nyama unatokana na ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 4:20 anasema Mungu ni roho. Tunafahamu Mungu Baba ambaye ni roho aliumba ulimwengu kupitia neno kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio mzazi, ndio parent, ndio uliozaa, ndio mama, ndio uliozaa ulimwengu wa damu na nyama. Na kwa maana hiyo basi, kama unataka kuwa na mabadiliko katika ulimwengu wa damu na nyama, lazima ufanye mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, kama unataka kuwa, niseme kwa lugha nyepesi, kwamba ulimwengu wa damu na nyama ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili uweze kuleta mabadiliko katika ulimwengu wa damu na nyama, lazima usababishe mabadiliko yatokee katika ulimwengu wa roho. Na kwa maana hiyo basi, kama unataka kwa mfano, ndio maana anakubariki katika baraka, kwa baraka zote za rohoni. Kwa sababu akikubariki rohoni, basi inasababisha automatically mambo yatokee mwilini. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza tunafahamu ulimwengu wa roho hauonekani, ila ulimwengu wa damu nikizungumzia kwa macho ya damu na nyama, ila ulimwengu wa damu na nyama unaonekana. Kwa hiyo anasema, ukisoma kwenye Wakorinto anasema hatuangalii vitu vinavyoonekana bali tunaangalia vitu visivyoonekana. Kwa sababu vitu vinavyoonekana ni vya kitambo tu, bali vitu visivyoonekana ni vya milele. Kwa kadhalika anasema ametubariki kwa baraka zote. Lakini nataka uone kitu kimoja kingine cha muhimu sana. Kitu cha muhimu ni kitu hichi kwamba ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema mtu ni roho, ana nafsi naye anakaa katika mwili. Mtu ni roho, ana nafsi naye anakaa katika mwili. Na hata ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo utaona Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa 27 anasema Bwana Mungu akamfanya mwanamume na mwanamke kwa mfano wake. Hapo ilikuwa ni rohoni, rafiki. Alafu ukienda kwenye Mwanzo mlango wa pili mstari wa 7 anasema Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akafinyanga akamtengeneza mwanadamu akampulizia pumzi. Kwa hiyo ilianza kutengenezwa roho ya mwanadamu kwanza. Baada ya kutengenezwa roho ya mwanadamu, then ndo akaja akatengeneza mwili. Kwa hiyo siku zote nataka ulielewa hilo. Lakini sehemu ambayo itatusaidia ni Yakobo 2:26. Yakobo 2:26 anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anachokizungumza ni kitu hichi kwamba kinachotia uhai mwili ni roho yako. Na kwa sababu hiyo basi aliye halisi ni roho yako, sio mwili wako. Ndio maana mtu anapokuwa amekufa tunasema fulani ametutoka, pamoja na kwamba mwili wake tunao. Na tunasema kwamba mwili wa fulani umeshaletwa, mwili wa fulani umeshaletwa. Maana yake anasema si fulani amepata ajali, mwili wake umeharibika sana, ama fulani na kadhalika kadhalika, ama ameungua kwenye moto, fulani mwili wake umeungua ukateketea kabisa. Hawasemi sio kananyelewa. Kwa sababu gani? Mtu halisi sio ule mwili. Kwa hiyo anasema kama vile mwili pasipo roho mwili umekufa. Kwa hiyo kinachotia uhai mwili ni roho. Na kwa maana hiyo basi ukitaka kumbariki mtu unambariki katika roho, kwa sababu roho ndio halisi. Na ni kutokea katika hiyo baraka iliyoko rohoni ndio itakayokwenda katika mwili. Tunakwenda sawa sawa. Ni sawa sawa na mimi nikaja alafu nimekuja kukuletea hela, alafu baada ya hapo labda nimekuja nyumbani kwako ama nimekuja sehemu unayolala, alafu nachukua shilingi milioni 1, alafu sikupi wewe, naweka kwenye mfuko wa koti ama wa shati. Utaniuliza unafanya nini ndugu? Nasema nimeamua kukubariki na hii hela naweka kwenye shati. Ya unaweza kusema baadaye ukaenda ukaifuata, lakini hutajisikia vizuri sana kama ambavyo ningechukua hela nikakukabidhi wewe mwenyewe. Nikasema ndugu, hii hapa. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo turudi kwenye, anasema tuko Efeso 1:3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa nadhani umelielewa. Kwa umelielewa, nataka turudi kwenye Biblia habari njema sasa. Biblia habari njema anasema hivi. Anasema atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo, umeona tulizungumza kipindi kilichopita, ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho, ama ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu ndani yake Kristo. Sasa mstari wa 4 anasema kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, kabla kitu chochote hakijaumbwa, Mungu alituteua katika kuungana na Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mimi na wewe rafiki tuliunganishwa na Kristo kabla chochote hakijaumbwa, kabla ulimwengu haujaumbwa. In fact tafsiri sahihi ukitaka kusoma mstari anasema kwamba kabla ya anguko la Adamu. Maana ndo tafsiri hiyo, kuumbwa ulimwengu kwa ni kabla ya anguko la Adamu. Lakini sasa tuiache sije kavuruga watu akili, tuishie tu hapo hapo, kabla ya kuumbwa ulimwengu. Kwa hiyo anasema hivi, Kabla mimi na wewe hatujakuja hapa duniani, kabla hata Adamu mwenyewe hajaja hapa duniani, kabla hakujawa na mwanadamu wa aina yoyote hapa duniani, Mungu alituteua katika kuungana na Kristo. Kwa lugha nyingine, alituunganisha na Kristo. Na hili lilifanyika kabla kujawa na mwanadamu wa aina yoyote. Na kwa sababu hiyo basi, ina maana mimi na wewe hatuna mchango wowote. Hatuna mchango wowote katika kusababisha sisi kuteuliwa kuungana na Kristo. Sasa angalia hili. Anasema hivi: kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili tuwe watakatifu na bila itilafu mbele yake. Anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake. Mungu alituteua tuwe wake. Mungu alituteua tuwe wake. Kwa hiyo anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alituchagua sisi tuwe wake. Ngoja niseme hivi, rafiki, siku ile ulipomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio kwamba ndio siku ambayo Mungu alikuteua wewe wa kwake. Mungu alikwisha kukuteua wewe uwe wa kwake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na siku ulipotoa maisha yako kwa Yesu Kristo ndio siku ambapo wewe uliamka ama ulizinduka, ama ndio siku ambayo ulitambua na ukaanza kushiriki na kufaidi matunda ya wewe kuwa mali ya Mungu, ya wewe kuunganika na Mungu ama ya wewe kuunganika na Kristo. Kwa hiyo watu wengi wanadhania kwamba ile siku ambao wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio siku ambao walikubaliwa na Mungu. No, wewe ulikubaliwa na Mungu, wewe ulichaguliwa na Mungu, wewe uliteuliwa na Mungu uwe wake katika kuungana na Kristo kabla kitu chochote hakijaumbwa, kabla wewe mwenyewe haujaumbwa. Na kwa maana hiyo tabia yako na mwenendo wako ama matendo yako mema ama mabaya hayakuwa msingi wa Mungu kuamua kukuteua uwe wa kwake. Sifa njema na tabia njema haikuwa kigezo. Sifa mbaya na tabia mbaya haikuwa kigezo. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa haupo, ulikuwa haujaumbwa. Kwa lugha nyingine, mwenendo wako wa kila siku hauna mchango wowote, haukuwa na mchango wowote katika kumfanya Mungu akuteue uwe wa kwake. Ni yeye mwenyewe kwa upendo wake, ni yeye mwenyewe kwa utashi wake, ni yeye mwenyewe kwa mapenzi yake ndiye aliyeamua kwamba wewe utakuwa wa kwake. Na alifanya hivyo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na kwa maana hiyo, kama kigezo hakikuwa matendo yako mema ama matendo yako mabaya, kama kigezo hakikuwa tabia yako njema ama tabia yako mbaya, bali ni kusudi lake Mungu, maana yake ni kwamba mimi na wewe hatuwezi kufanya matendo mema ili tuendelee kukubalika na Mungu, wala hatuwezi kufanya matendo mabaya ili Mungu atukatae. Sasa kama una akili timamu, utatambua alilolifanya Mungu, utampenda zaidi, utamheshimu zaidi, lakini na wewe pia utajiheshimu zaidi. Hii haifungui mlango wa wewe kwenda kuishi maisha ya ajabu ajabu. Ngoja nikupe mfano. Tuchukulie ili tuweze kuelewana vizuri. Mtu anapoteuliwa ama anapochaguliwa kuwa rais wa nchi, maana yake ni kwamba inawezekana alikuwa ni mcheshi sana, inawezekana alikuwa na utani sana, inawezekana alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuchanganyika na watu. Siku anapochaguliwa kuwa rais, mambo yanabadilika. Mfano mzuri ni rais wa taifa linaitwa Ukraine. Yule rais wa Ukraine, Zelensky nadhani wanamuita hivyo, kwamba huyu jamaa alikuwa ni mchekeshaji, watu wa vituko hawa. Kwa hiyo alikuwa ni mchekeshaji, alafu baadaye akaingia kwenye siasa, alafu akawa na watu wenye nguvu nyuma yake akamsaidia, akawa rais wa nchi. Vile vituko alivyokuwa akivifanya jukwani wakati anachekesha, hawezi kuvifanya tena kama rais wa nchi. Na kwa maana hiyo, kitendo cha yeye kuwa rais wa nchi, kuzungumza kwake ilibidi kubadilike, kutenda kwake ilibidi kubadilike, kampani ya watu wanaomzunguka pia ilibidi ibadilike, kwa sababu sasa yeye ana nafasi nyingine. Kwa hiyo na mimi na wewe tumeteuliwa na Mungu kuunganika na Kristo kwa kusudi fulani, na kuteuliwa huko hakukutokana na tabia yetu njema ama tabia yetu mbaya, hakukutokana na matendo yetu mema wala matendo yetu mabaya.
Na wala kuteuliwa huku hakutavunjika kwa sababu ya tabia yetu mbaya ama tabia yetu nzuri, ama mwenendo wetu mbaya ama mwenendo wetu mzuri. No, kwa sababu tumeteuliwa tuwe hivyo ni milele. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hii nafasi mpya tulionayo ndani ya Kristo, inaanza kutulazimu kwamba mwenendo wetu uweze kukubalika, sio kwa sababu tunatafuta kukubalika, bali ni kwa sababu tayari tunakubalika. Kwa lugha nyingine, kuna staha fulani ambayo tunaibeba katika maisha, na kwa sababu ya hiyo staha ambayo tumeipata kwa sababu ya kuunganika na Kristo na kwa sababu ya kuteuliwa tuwe wa Mungu, inatulazimu mwenendo wetu ubadilike. Nataka ulisikie hilo, kwa sababu hili ndio Wakristo wengi hawalisikii. Tunapozungumza kwamba matendo yako hayana mchango katika kuchaguliwa, kuteuliwa kuwa wa Mungu, wanaanza kulipuka, sema kwa hiyo watu wakafanya dhambi, kwa hiyo watu wakaishi kama vicheche, kwa hiyo watu inaonyesha hawa watu hawajui maisha ya staha. Ngoja nikuulize swali. Wewe unaipiga kelele. Okay. Wewe Mungu angeamua sasa hivi kuhusiana na wewe kwa sababu ya tabia yako, kulingana na tabia yako, wewe ungefuzu kweli wewe? Wewe ambaye ukisikia nafundisha kweli ya Mungu, wengine mko hapo mnasikia nafundisha hii kweli, tayari unanichukia, tayari unaanza kununa, tayari unasema wewe ni mtumishi wa kuzimu, tayari umeshaanza kunihukumu. Wewe kweli wewe, na Bwana Yesu anasema usihukumu usije ukahukumiwe. Usishtumu usije ukashtumiwe. Ungeweza kweli wewe? Nani angeweza kusimama mbele za Mungu kama tungekuwa tunasimama kwa sifa na tabia na mwenendo wetu? Nani? Wengine mnakaa mnanisikiza, mmejaa wivu, mmejaa vijicho, wambea, mna roho mbaya. Si, ngoja nikwambie, ulitaka mimi na wewe tumshukuru Mungu kwamba ametupa wote fursa sawa ya kuweza kusimama mbele zake. Na kwa maana pamoja na kwamba wakati fulani fulani tutakuwa tuna madhaifu na mapungufu, lakini hayo madhaifu na mapungufu sio kigezo cha sisi kuteuliwa na kukubalika kuwa wa Mungu. Tuko sawa rafiki? Sasa kwa hiyo nikasema nini? Kwa kuwa umeteuliwa, staha ulionayo sasa hivi itakulazimu mwenendo wako na tabia yako ibadilike, ianze kufanania hiyo staha. Na hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, kwamba Roho Mtakatifu anatumia neno sasa. You see? Ili nini? Ili kufanya uwezo kamili. Ngoja nitakuonyesha muda sio mrefu. Angalia hii. Anasema mstari wa 4, kabla ya kuumbwa ulimwengu Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili tuwe watakatifu na bila itilafu mbele yake kwa sababu ya pendo. Ukisoma kwenye SUV anasema ili nini? Anasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa anasema Mungu alituunganisha na Kristo ili tuwe watakatifu na watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema hivi, kwa sababu mimi na wewe tumeungana na Kristo, tumekuwa ni mali ya Mungu, tumekuwa ni watu wa Mungu, watu ambao ni watakatifu na hawana hatia yoyote mbele za Mungu katika pendo. Sasa kama wewe ni mtakatifu mbele za Mungu na kama wewe hauna hatia mbele za Mungu, huyo anayesema wewe ni mchafu ni nani? Huyo anayesema wewe una hatia ni nani? Mshtaki wa binadamu ni Ibilisi peke yake. Kwa mtu yoyote anayesimama na kuanza kukushutumu wewe, maana yake jua huyo mtu ni ibilisi moja kwa moja. Haijalishi anasema Bwana asifiwe ama asemi Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Warumi akasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Maana Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. Tena ni nani atakayewahukumia adhabu? Maana Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yao na akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye tena ndiye anayetuombea. Kwa mtu pekee anaweza akasimama leo hii akaanza kumshutumu Mkristo, akaanza kumhukumu Mkristo, akaanza kusema kwamba Mkristo huyo ana hatia, maana yake huyo ni wakala wa ibilisi full mazima moja kwa moja. Hakuna namna nyingine yote unaweza kueleza huyo ni mtu wa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu alichokifanya Mungu kupitia katika Kristo, anasema kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alituteua. Kwa nini? Kwa kutuunganisha. Ametuunganisha na Kristo ili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mimi na wewe ni watakatifu. Msingi wa utakatifu wetu na msingi wa sisi kutokuwa na hatia mbele za Mungu sio kwa sababu ya matendo yetu, sio kwa sababu ya mwenendo wetu, bali ni kwa sababu ya kuunganika na Kristo. Na tumeunganika na Kristo kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ametuunganisha na Kristo. Kwa hiyo Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ametuunganisha na Kristo, na kwa kuwa tumeunganika na Kristo, anasema sisi ni watakatifu, hatuna hatia yoyote mbele zake. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki.
Anasema hatuna hatia yoyote. Kwa sio tu kwamba tunakubalika mbele za Mungu, lakini pia sisi ni watakatifu na hatuna hatia yoyote mbele za Mungu. Na hali hii ya kuwa watakatifu na kutokuwa na hatia mbele za Mungu haitegemeani na mwenendo wetu, haitegemeani na tabia yetu, kwa sababu tulichaguliwa tukaunganishwa na Kristo, na hivyo kwa sababu ya kuungana na Kristo tukawa ni watakatifu wasiokuwa na hatia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla mimi na wewe hatujazaliwa, kabla Adamu hajaumbwa katika dunia hii, Mungu alishalifanya hivyo. Kwa siku ile ambayo tuliposikia habari njema ya kile ambacho Mungu alifanya kupitia Yesu Kristo, tukakubaliana na hiyo habari njema, ndio siku ambayo ilifungua mlango wa sisi kuweza kushiriki na kufaidi hayo maisha tuliyopata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na yakawa halisi sasa katika maisha sasa hivi katika damu na nyama. Hilo ni muhimu sana ukalielewa. Ndio maana naenda taratibu tuweze kuelewana. Angalia hapa, tarudi tena mstari wa 4. Anasema, tuwe Biblia habari njema. Anasema hivi, kabla ya kuumbwa ulimwengu Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo. Ili kwa Mungu alituunganisha na Kristo, ili Mungu alituunganisha na Kristo kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili nini? Ili tuwe watakatifu na bila hatia mbele zake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, utakatifu wetu na kutokuwa na hatia mbele za Mungu ni matokeo ya sisi kuunganika na Kristo. Kinachofanya kwamba mimi na wewe tuwe ni watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele za Mungu, masaa 24, siku 7 katika wiki, wiki 52 katika mwaka, au siku 365 kwa mwaka mfupi na siku 366 kwa mwaka mrefu, ni kwa sababu ya kuunganika na Kristo. Sio kwa sababu tumefunga sana, sio kwa sababu tunasoma neno sana, sio kwa sababu tunaomba sana. No, ni kwa sababu ya kuunganika na Kristo. Na kwa kuwa tunaunganika na Kristo ama tumeunganika na Kristo, sisi ni watakatifu, hatuna hatia mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo tunapenda kufunga, tunapenda kuomba, tunapenda kusoma neno, tunapenda kushuhudia wengine, tunapenda kuhubiri Injili, tunapenda kubariki wengine. Kila kitu sasa hivi kinatiririka kutoka katika muunganiko wetu na Kristo. Muunganiko ambao tuliupata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hatukuwa na mchango wowote. Hatukumshawishi Mungu kwa sababu tulikuwa hatupo. Yeye mwenyewe, ama tulikuwa hatujitambui. Kwa hiyo yeye mwenyewe katika umilele alituchagua. Anajua point aliyotuchagua. Sijui alituchagua, lakini kuna wakati alikaa akasema okay, na tumfanye mtu. Kwa hiyo akatuunganisha kabla Adamu hajachemsha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tuliunganishwa na Kristo hata kabla Adamu hajaumbwa. Na akatufanya tuwe wa kwake. Na kwa maana hilo zoezi likaja likadhihirika katika ulimwengu huu wa damu na nyama Yesu Kristo alipokuja. Akafa, akafufuka, na kwa njia ya Roho Mtakatifu huo muunganiko wetu na hiyo hali ya kuwa watakatifu na kutokuwa na hatia mbele za Mungu katika pendo ikawa halisi katika damu na nyama. Kwa leo hii mimi na wewe tunachotakiwa kufanya ni kukubaliana na huu kweli. Tukikubaliana na huu kweli, Roho Mtakatifu anafanya uwe halisi. Sasa kama hujampokea Yesu Kristo, nitakushauri ufanye hivyo leo hii, kwa sababu hiyo inafungua mlango haya tunayozungumza yawe halisi kwako. Kwa fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana, na kukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa ninakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.